Wizara ya mashauri ya kigeni ya Sudan sasa imeilaumu Kenya kwa kuunga mkono kundi la RSF baada ya waasi hao na wapiganaji kufanya mkutano katika ukumbi wa KICC hapa Nairobi hapo jana. Sudan sasa ikisema Rais William Ruto amekaidi sheria za Umoja wa Mataifa na Jumuiya ya Afrika kwa kuruhusu mkutano huo kuandaliwa Nairobi. Mwanahabari wetu Melita Oletenges anatuarifu zaidi.
Mzozo wa kidiplomasia kati ya Kenya na Sudan unaendelea kuchacha haswa baada ya waasi wa jeshi la RSF kukutana jijini Nairobi na kuzua tumbo joto huko Khartoum kuhusu Kenya kuunga mkono kundi hilo kubuni serikali mpya. Taarifa iliyotolewa na Wizara ya Masuala ya Kigeni Sudan inaelezea kwamba hatua ya Kenya inachochea serikali barani Afrika kuondolewa mamlakani na kuvuruga misingi ya nchi kwa kuingilia masuala yake ya ndani. Kenya imevunja sheria ya Umoja wa Mataifa, Jumuiya ya Afrika na za kimataifa. Hatua hiyo inakiuka ahadi zilizotolewa na Kenya za kutokubali mazingira ya vita dhidi ya Sudan kuendelezwa, na hivyo ni hatari kubwa kwa taifa la Sudan. Sudan imemnyoshea Rais Ruto kidole cha lawama ikidai ni kigeugeu, kwani siku chache zilizopita alitoa taarifa kwamba vita vinavyoendelea Sudan vinastahili kutatuliwa kupitia mazungumzo ya pande zote mbili.
Our presence here today reaffirms our unwavering solidarity with the people of Sudan. It is incumbent upon all of us, member states and people of goodwill alike, to support ongoing efforts towards a peaceful resolution while addressing the urgent humanitarian needs of those affected by this conflict.
Wizara ya Masuala ya Kigeni nchini Kenya hata hivyo imesalia kimya kuhusu msimamo wa Kenya licha ya Wakenya kuzua tetesi kuhusu wanamgambo wa RSF kuruhusiwa kufanya mikakati yao nchini. Ikizingatiwa kwamba siku tatu zilizopita kundi hilo linadaiwa kutekeleza mauaji ya zaidi ya watu 200 katika eneo la White Nile katika vijiji vya Al Gutain.
The ministry ought to have made a communication that clearly spells out position, the government position on some of these issues. It's not that government is in support, which the government cannot be in support. But one thing I foresee is a situation where failure to communicate gives rise to many theories around this. And sometimes bringing down those theories when they have already picked up will be so difficult.
Vita nchini Sudan kati ya jeshi la Sudan likiongozwa na Jenerali Abdel Fattah al-Burhan na jeshi la RSF likiongozwa na Jenerali Mohamed Hamdan Dagalo vimekuwa vikiendelea kwa takriban miaka miwili sasa. Kundi la RSF liliwahi kufahamika kama wanamgambo wa Janjaweed ambao walipigana na waasi huko Darfur wakitumika na rais wa wakati huo Omar El Bashir, ila baadaye kundi la RSF lilianza uhasama na jeshi la nchi hiyo. RSF kuendesha mikakati ya serikali mbadala hapa nchini Kenya kunaashiria mzozo wa kidiplomasia na Sudan. Melita Oletenges, Runinga ya Citizen.